Hivi yule ni Rami au naota? Na kama ni yeye, hapa anafanya nini? Huyu mbona kama Rami? Na kama ni Rami, hapa anafanya nini? Ah, au ndo kusema kwamba dunia ni watu wawili wawili? Lakini hapana, ndo afanane naye kila kitu. Mbona sielewi? Na Rami mbona hana maisha haya? Hapana, hawezi kuwa yeye. Haiwezekani. Ah, hapana, sio yeye. Moyo wangu jaribu kuniaminisha basi. Sio yeye. Sio Rami huyu. Ah. Rami, leo nimekuita nyumbani hapa, nataka kuongea na wewe. Maana naona mahusiano yetu hapa sasa hivi yalipofikia, nimeona nikutambulishe nyumbani babangu akujue. Kwa hiyo nilikuwa naomba nifahamu unafanya kazi gani, unaishi na nani, ili hata kama nitakapoenda kupeleka kwa babangu tusiwe tuna kona kona kibao, yani ajue akujue vizuri, yani direct.
Oh, sawa, ni jambo zuri wewe kutaka kujua, lakini by the way, according to wewe, yani ukiniangalia unaweza ukanitem katika watu wa design gani?
Hapo itakuwa vigumu kwa sababu najua vijana siku hizi wengi wana fake life eh. Kwa hiyo yani ndio maana nimeona nikuulize ili wewe ndio unipe majibu sahihi.
Sawa, but wewe kwa kuniangalia mimi naweza nikawa na forge life au na fake kwa sababu yako?
Hamna, simaanishi hivyo.
But
Nimekuuliza tu nifahamu kama mpenzi wako.
sisi sio kwamba tuna maisha magumu, umeona? Sisi ni wakishua, tuna magari, tuna majumba, yani hela sio swala la kuuliza kwa upande wetu sisi. Ndio maana mimi nakuzingatia kwa wakati na kila kitu ambacho unakitaka mimi lazima nikutimizie kwa wakati, kwa sababu naamini mimi ninapokutimizia ndio ninapotunza furaha yako.
Nimefurahi kwa sababu mi nakupenda sana Rami, nadhani unajua. Kwa hiyo sipendi tudanganyane wala tufichane chochote kuhusu sisi. Ndio hivyo yani, asante kwa kunielezea maisha yako, na najua hata siku nitaka kupeleka kwa babangu akuone, kutakuwa hakuna, yani hakuna kona kona, hakuna changamoto ya aina yoyote vile.
Mimi pia nakupenda sana, na unajua kwenye dunia ukitoa vitu vyote, mimi natamani tu nibaki na wewe, kwa sababu wewe ndio mwanamke ninayekupenda wewe.
Usijali bwana.
Mdogo, karibu sana. Sasa mama mdogo, mimi nijishtaki kwa kusema kwamba kutokana na majukumu ya hapa na pale, na mimi niseme kwamba hatutaweza kukusindikiza kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, lakini samahani.
Hamna shida, usijali, naelewa. Nimefurahishwa sana, maana nimeishi nipo kama nyumbani. Nimefurahishwa sana na mahusiano yenu mnavyoishi kwa amani na furaha. Pia naomba mahusiano yenu yaendelee kuwa imara, Mungu ayasimamie. Nashukuru sana.
Sawa mama mdogo.
Sawa, hamna shida wanangu, naelewa. Nashukuru sana, muendelee kuishi kwa amani na baraka, kwa upendo.
Amina sana.
Asante, wasalimie watoto.
Sawa, hamna shida, na nyinyi mkae kwa amani. Haya.
Basi siku ukirudi utuletee machungwa.
Msijali kabisa. Sio machungwa tu. Nitawaletea vitu vingi sana wanangu. Hamna shida.
Mume wangu.
Umesemaje? Sitakuamini kwamba masikio yangu yamenidanganya nilichokisikia. Na maana nilichokisikia ni chenyewe kabisa. Hivi mimi nafaa kuwa mmeo? Umeshawahi kukaa chini ukafikiria ukawaza kwamba mimi naweza nikawa na mke kama wewe? Najma, usijisaulishe. Usijisaulishe kwamba mimi na wewe tunaishi vipi. Au ni kwa sababu ya mamdogo baada ya kuja tulivyoishi kwa upendo kwa dakika kadhaa ukaamini kwamba mimi na wewe tunaweza tukakaa tukapendana, tukajenga mambo. Mimi naweza nikakaa nikajenga mambo na wewe? Au unaweza nikawa na mke kama wewe? Why me? Najma, kuna muda nawaza nikufukuze, lakini kuna muda naishi na wewe tu kwa sababu ya wazazi tu. Sikupendi na wala sihitaji kuishi na wewe.
Mume wangu, ina maana ule upendo wote ulionionyesha siku mbili tatu, kisa mama mdogo alivyokuja. Si tumeshaongea, ameshaisha, nimekuomba msamaha jamani.
Yameisha nini? Yameisha nini? Alafu msamaha wako sasa hivi umekuwa kama wimbo wa taifa, si ndio? Ina maana kwa baada ya msamaha kuwepo ndo mnakosea ili mradi usamehewe. Najma, kwenye akili yako futa kama una mume kama mimi. Wanawake wabaya sana nyie.
Mume wangu, si nimesha kuomba msamaha na ameisha. Ina maana ule upendo ulionionyesha siku mbili tatu, kisa mama mdogo amekuja. Kwa nini unanifanyia hivyo? Nakupenda sana mume wangu.
Najma, kwa makini. God damn it.
Rami, kwa nini uliamua kunidanganya? Kwa nini hukuniambia uhalisia wa maisha yako? Kwa nini ulifeki kwangu? Kwa nini unifanyie hivi mimi? Kwa nini umeamua kunidanganya muda wote huo? Rami, why?
Miriam, naomba nisamehe kwanza kwa lililotokea. Lakini kiukweli mimi nilijua kama nikikwambia kweli nitakupoteza kwenye maisha yangu. Alafu unajua kabisa ndio kila kitu. Na ndio thamani ya upendo kwenye moyo wangu. Naomba unisamehe kwa hilo nililofanya. Mimi sikusudia kufanya hivi kabisa. Ila nakupenda sana. Na pia naogopa kupoteza kwenye maisha yangu. Naomba usichukue tena nafasi moja uweze kunisamehe kwa nilichokifanya. Kwani sio makusudi yangu. Ila niliogopa tu kukupoteza.
Rami, hivi unajua unanichanganya sana. Kwa nini uliamua kuficha uhalisia wa maisha yako? Kwa nini uliamua kucheza na hisia zangu? Unafikiri upendo umeumbwa kwa watu wenye pesa tu? Hata kwa maskini pia. Mimi nimeamua kukupenda kutoka moyoni. Ningekupenda tu. Haijalishi una hali gani ya maisha. Kwa nini unifanyie hivi?
Miriam, ndio maana mimi nikakwambia kwamba niliogopa tu kukupoteza. Lakini sio kwamba nilikuwa namaanisha. Na naomba nichukue nafasi kwa ajili ya kukuomba msamaha. Sio makusudi yangu. Na nipo lazima nipoteze kila kitu kwenye hii dunia. Lakini sio kukupoteza wewe. Kwa sababu naamini wewe ndio ninayekupenda. Na wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Basi naomba unisamehe Miriam. Tafadhali, mimi bado nahitaji kuwa na wewe. Maana ndio furaha yangu. Wewe ndio mboni ya jicho langu. Please. Naomba usizipe hisia zangu joto Miriam. Nilifanya vile ili niendelee tu kutunza mapenzi yangu kwako. Niliamini bila ya hivyo sitokuwa na wewe kwa sababu ya grade za maisha yetu. Ila nakupenda sana Miriam. Miriam, katika hii dunia na ulimwengu mzuri wa mapenzi, ni bora tu nipoteze kila kitu, lakini sio kukupoteza wewe. Wewe ndio imani yangu, wewe ndio furaha yangu, na ndio hisia za kweli za moyo wangu. Tafadhali, mapenzi ya kweli sio kwa matajiri peke yake, bali hata sisi maskini tunapenda pia, lakini tunaogopa tu kupoteza. Mimi nilikwambia vile nikiamini utaendelea kuwa na mimi, ndio maana nikaamua nitumie njia ya kukudanganya wewe ili niweze kuendelea kukumiliki. Lakini yote kwa yote Miriam, mimi nakupenda kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo. Nilifanya vyote vile kwa sababu tu ya kutunza mapenzi yangu kwako, kukufanya mwenye furaha na kukupa amani ya hisia za moyo wako. By the way Miriam, nitashindwa kukupa furaha hii dunia, lakini ndani ya hisia za moyo wako nitajitahidi niweze kukutunza na kufanya mwenye amani. Naomba unisamehe pale nilipokosea. Usiniache peke yangu please. Utanipa joto la moyo. Naomba uchukue nafasi kunisamehe tafadhali Miriam. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Siwezi bila wewe. Please. Don't go far with me, Miriam. Don't. I love you.
La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza, mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza, Usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi.
Mume wangu, naomba nisamehe. Katika hii dunia hamna mtu asiyekosea, na mimi sio binadamu wa kwanza kukosea. Nakupenda sana mume wangu, nahitaji furaha yako. Ni muda mrefu umepita, ni mume wangu, nimekumisi.
Nisikilize. Kwanza leo mwanzo na mwisho kusikia hilo jina la mume wangu, mume wangu kwenye mdomo wako. Sitaki, nimekwambia. Alafu kuna muda ukimuona mtu katulia kakaa, naomba umpe muda basi atulize akili yake, awaze. Mbona unakuwa uking'ang'anizi unanifatafata tu kila sehemu? Tashindwa kufikiria vitu vya msingi sasa. Haya, wewe unahisi kila muda nikiwa nafikiria tu au msamaha msamaha msamaha, tutakula nini humu ndani? Yaani wewe unachokiwaza tu kitu kimoja tu. Nimeshakwambia sihitaji kusikia unachokizungumza kila siku, sitaki.
Sawa, najua unapambana kwa ajili yangu, nakula, navaa, huduma zote unanitekelezea, lakini hizo huduma bila furaha sana bure. Niko lazima nikose hizo huduma, lakini unipe furaha.
Sawa. Upo lazima nisitishe huduma, si ndio? Ili mradi nikupe hiyo furaha unayohitaji. Mimi nataka nikuulize swali. Kweli upo serious nisitishe huduma ya matumizi nikupe hiyo furaha unayotaka au unaongea tu?
Niko lazima.
Okay, sawa. Mtoto akililia wembe muache umkate. Njoo.
Rami, kwani umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini unautesa moyo wangu? Umenipa mzigo ambao naona kama dunia nzima imenielemea. Kwa nini umeamua kucheza na hisia zangu? Kwa nini mimi tu? Moyo wangu unaniuma sana, nashindwa kuvumilia. Rami, kwa nini unitese kiasi hichi? Kwa nini unipe maumivu yasiokuwa na kikomo? Da. Kweli mapenzi yanaumiza, yanaumiza sana yani. Naumia.
Mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza. Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani kwenye maisha yangu? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani kwenye maisha yangu? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Anayenipenda ni nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Anayenipenda nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani kwenye maisha yangu? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Anayenipenda ni nani?
Nimefurahi sana kwa kweli. Nashukuru kwa furaha ulionipa leo. Furaha nilohitaji siku zote. Nakupenda sana mume wangu.
Nimefurahi pia. Ninachokishukuru kwamba mwanamke wangu kila siku zinavyozidi kwenda ndo unavyozidi kuwa mzuri, unazidi kuvutia. Kifupi nimeenjoy sana leo. Ila by the way, kuna sehemu naenda hapo mara moja kwa sababu kuna mtu naenda kumuonana naye na hisia ananichanganya sana akili yangu. Sasa mimi nikutakie jioni njema.
Ila samahani, ukiangalia muda unakwenda, alafu hujaniachia matumizi.
Najma, umesemaje? Ina maana tayari ushasahau makubaliano yetu, si ndio? Ina maana makubaliano ambayo mimi na wewe tumekubaliana haijapita hata siku, tayari ulishasahau, si ndio? Sio wewe uliyesema kwamba ni bora nisitishe huduma ili mradi nikupe furaha, sio wewe? Haijapita siku tayari unajisaulisha unataka huduma. Labda nikwambie kitu kimoja. Furaha niliyokupa leo siku nzima ndio imefidia na huduma ambayo nilitakiwa nikupe leo siku nzima pia. Kingine, sitaki usumbufu na imani umenielewa. God damn it you. Sebastian.
Ndugu yangu Msomali, unajua ndio ndugu yangu ambaye unajua shida zangu nyingi sana na pindi pale ninapokutwa na matatizo. Leo kuna jambo zito sana limenikuta, na hili jambo ulishanishaurigi na kuniambia, lakini mimi sikuelewa na maana gani. Baada ya jambo kunikuta ndio nimeelewa ni nini ulichokuwa unamaanisha.
Unajua unaniweka njia panda. Yaani mimi sikuelewi unamaanisha nini? Yaani sikuelewi unaongea kuhusu nini ndugu yangu. Hebu basi jaribu kwenda straight. Jaribu kunyoshea msumari, mimi ni moja, ni mbili, ni tatu.
Lakini unavyoweka kwenye mafumbo, mimi mwenyewe kichwa changu hichi mwanangu kufumbua mafumbo mtihani. Embu nenda direct, umepata na tatizo gani bwana?
Kiukweli Msomali, unajua kuna muda mtu anaweza akaonesha yupo sawa kimuonekano wake ili tu kuficha madhaifu aliyonayo ndani yake. Uweze amini rafiki yako hapa, moyo wangu unatiririsha machozi mazito sana ya damu ndani yake. Nimepoteza kitu chenye furaha kwenye maisha yangu. Shemeji yako Msomali amejua ukweli juu ya maisha yangu. Hii inaniumiza sana.
Ila Lami, ni mara ngapi mimi nilikuwa nakushauri kuhusu kumweka yule mwanamke uwazi? Tumeongea mengi mimi na wewe na nimekwambia Lami, watoto wa kike haina haja kuwaficha uhalisia wa maisha yako. Yaani kama mtu mmekubali kabisa hadi kupeana sehemu za siri, kwa nini umfiche majambo yako? Nilikwambia atakuja kutokea pwani, angalia leo unakuja kutia huruma, unaniambia Msomali mimi nimeharibu. Wakati ile ulikuwa unabidi ulitengeneze toka mwanzo Lami. Sasa hivi unakuja unatia huruma, unalialia eti Msomali mimi na shemeji yako hatupo sawa. Lami, wale ni watoto wa kishua ujue. Alafu watoto wa kishua hawana shobo na hivi pesa pesa vitu vidogo vya mkaa. Yaani wale watoto wa kishua ukiwapa tu mapenzi ya kweli huwa wanaenjoy sana na kujiona hapo katika ulimwengu mwingine kabisa. Ila wewe ukaamua kumdanganya na maisha mazuri, angalia sasa kimekukuta Lami. Alafu baadaye unakuja eti Msomali mimi na shemeji yako hivi na hivi. Lami ujue mimi unanichanganya mshikaji wangu. Ndio pale nitakukataa, baadaye utaanza kusema Msomali nenda kumlilia shida kanikataa. Lami, wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hili siwezi kukusaidia.
Lakini Msomali, unajua kabisa wewe ndio ndugu yangu na ndio rafiki ambaye unajua sana shida zangu na matatizo. Hasa kweli linapotokea jambo kama hili ukinikataa unakuwa na maana gani? Na mimi mpaka nimekufuata nimekushirikisha, najua wewe ndio sehemu ya ushauri na msaada unaweza kunipa namna ya kufanya. Lakini sio kunikataa juu hili jambo. Lishatokea ndugu yangu. Hebu naomba tuangalie namna gani tunaweza tukalisolve na kuliweka sawa. Nampenda.
Lami, ile haiwezekani. Yaani Lami umezingua. Yaani maisha kweli Lami umezingua. Kwa sababu mimi nilikupanga, nilikwambia Lami mwambie ukweli usimfiche. Angalia sasa hivi ashakuja kujua ukweli. Yaani lazima sisi wote tuone kama hatuna akili. Yaani sisi wote tutuona wajinga. Lami, umekosea sana mshikaji wangu. Ila ndio ushakuwa ndugu yangu, nitafanyaje? Yaani siku zote mimi nakwambia Lami, akili za watoto na wanawake ni sawa tu. Mtoto unaweza ukamchapa viboko vingi, ila ukimpelekea pipi za 50 anasahau kila kitu. Yaani siku zote katika mapenzi inahitajika akili. Mimi labda nikutoe hofu tu. Ndio ushakuwa ndugu yangu, nitafanyaje? Itabidi ile jambo nilipambanie tu, kwa sababu haina jinsi. Kwa sababu wewe mwenyewe unatambua fika, nikikuona una raha mimi mwenyewe nakosa raha. Mimi nipo, siwezi kukutupa rafiki yangu.
Basi sawa ndugu yangu, kama ni hivyo mimi nitashukuru sana.
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza.
Miriam, ina maana hata kama nimekukosea sana, unashindwa kulainisha moyo wako na kunisamehe. Na shida fika, unajua ninavyokupenda Miriam. Ni kwa nini unaruhusu makosa yangu kuwa juu sana kuliko mapenzi yetu sisi wawili? Unajua shida tulipotoka Miriam. Yananumiza matukio, zinanumiza sana moment Miriam. Kila muda unanifanya nakuwa nakufikiria, nakuwa nakuwaza wewe tu. Unajua kwenye ulimwengu wa mapenzi sina mwingine tofauti na wewe. Wewe ndio ninayekupenda Miriam. Mwili wangu unahisia sana na wewe, lakini unashindwa kunielewa. Mimi sio wa kwanza kukosea kwenye hii dunia Miriam. Wapo wengi sana waliokosea na wakasamehewa. Basi naomba unisamehe na mimi Miriam. Bado nakuhitaji eti.
Samehe mwenzio. Miriam, kwani ukimya wako unamaanisha nini? Ina maana bado sistahili kusamehewa? Najua nimekosa kwamba hata mbele za machoni mwako sitakiwi kuonekana, lakini inabidi unisamehe tu Miriam. Mimi ndo nishakupenda.
Karibu.
Muhusika hapa yuko wapi?
Mhusika gani? Mhusika ndo mimi dadangu.
Hapana, yupo hapa anauzaga hapa mkaa, anaitwa Rami.
Lami? Lami ndo nani?
Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza. Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza.
Mume wangu, samahani, nilienda nyumbani, mama aliniita mara moja.
Kwani nimekuuliza? Hebu nenda kafungue mlango mimi niingie ndani.
Naomba nisamehe, sijakuaga, nimeenda bila kuaga.
Nimekwambia nenda kafungue mlango mimi niingie ndani. Pumbavu. Toka.
Samahani dada, kuna mtu nilikuwa namtafuta na nimeambiwa anaishi mitaa hii. Sijui kama utakuwa umemuona.
Punguza jazba, unielekeze vizuri huyo mtu kwa njia ya picha, jina au muonekano, maana ukiongea hivyo sitaweza kukuelewa kabisa.
Picha ninayo, naweza nikakuonyesha. Simu yenyewe imezima, lakini naweza nikakuelekeza tu kwa muonekano wake jinsi alivyo. Ni mkaka hivi, mrefu, mweupe, mwembamba, anaitwa Rami.
Huyo mtu simfahamu na wala hilo jina sijawahi kabisa kulisikia. Sijui nakusaidiaje binti.
Pole sana. Pole binti yangu.
Nimekuja babangu kusikiza wito wako.
Kwanza nafurahi. Unajua mimi sura yako kila nikiiona basi nakuwa na amani kabisa. Ila kuna jambo moja la msingi sana leo nataka tuongee. Wewe sasa hivi umeshamaliza chuo. Najua unasubiri majibu ya maendeleo yako hayo, sijui mambo ya diploma, sijui mambo ya nini, mimi sijui. Nyie wasomi wa siku hizi ndio mnajua. Na kila tukitizama muda unazidi kwenda, baba yako umri unazidi kusogea, na nikiangalia majukumu ya kazi nachoka kwa kweli. Age, watu wa siku hizi mnasema age go. Sasa nimekaa nikafikiria, kwa kuwa unasubiri majibu ya maendeleo yako, nina imani una uwezo sasa kusimamia ile ofisi. Mimi nikatulia na kuamini kichwa chako kinafanya kazi vizuri. Ile ofisi nina uhakika utaiendeleza kama mimi nilivyokuwa naifanya. Sawa?
Jamani baba, nimefurahi kwa kweli. Nimefurahi sana. Kwa sababu yani muda mrefu sana nimekaa nyumbani, sina kazi yoyote, sijishughulishi na chochote. Kwa hiyo nimefurahi kweli na nimepokea ni kwa furaha zangu zote yani. Asante.
Wasiwasi kabisa na wewe. Nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Ila hiyo nafasi nataka uisimamie kwa sharti kuu moja.
Sharti gani hilo baba?
Sharti lenyewe ni kwamba pale ofisini kuna kijana nikimwangalia ni mchapakazi mzuri tu, na anaweza akafanya shughuli hata mimi bila kumwambia fanya hiki fanya hiki. Nilimpima na nikamchunguza nikamwona ni mtu perfect wa kuweza sasa kushirikiana na wewe, mkawa partner pale ofisi, mkaendeleza vizuri tu, ikiwa mimi sasa nimepumzika nyumbani.
Sasa jamani baba, hilo ndo sharti la kuniambia kweli? Mimi wala sina tatizo. Na usijali, tutafanya kazi, tutashirikiana. Yaani mpaka mwenyewe utajisikia furaha kwa kweli. Hata usijali, kuwa na amani. Kikubwa basi babangu namwamini, mimi wala sina tatizo na hilo. Nikutoe tu wasiwasi, Nimekuelewa na nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa sawa. Lakini pia kitu kikubwa ambacho mimi babako nimeamua na nina uhakika chaguzi yangu mimi ndio chaguzi yako wewe. Huyo kijana nataka awe ndio mumeo mtarajiwa.
Hapana baba, hapana, mimi siwezi kuolewa sasa hivi. Mbona kama unataka kunitupa mwanao? Hapana, siwezi.
Unasema nini wewe? Wewe wa kunipinga mimi? Tabia hiyo imeanza lini? Na nikwambie, maamuzi yangu ndiyo hayo, hatubadilika. Utaolewa na mtu ambaye mimi namtaka, sio vinginevyo.
Wewe Miriam, Miriam,
Rami.
Umewezaje kufika hapa? Na ni nani aliyekuonyesha location? Alafu mimi sija kukuambia chochote kile. Mimi
Mimi sidhani kama kuna tatizo kumleta shemeji yangu kwako.
Kiukweli nashukuru sana ndugu yangu. Umeweza kurejesha tena tabasamu langu kwenye uso wangu.
Haina shida Rami. Unajua mimi na wewe kitu ambacho tunachokifahamu ni marafiki wa muda mrefu sana. So siwezi kukubali nikuone rafiki yangu una furaha afu nikalizika. Lazima nihakikishe unaipata furaha unayohitaji ndani ya moyo wako.
Nashukuru sana maana toka tumeunganisha ndugu wetu wa damu, sidhani kama kuna mtu yoyote yule anaweza kutenganisha. Mimi na mimi tutakuwa pamoja ndugu yangu.
Lami, nadhani kila siku tunaidiana katika urafiki wetu. Yaani kitu kikubwa cha kuhakikisha unakilinda kutoka kwa rafiki yako ni furaha, amani na upendo. Sakomi siku zote nimekuwa nikiishi katika hizo nguzo, na sidhani kama kuna siku ambayo itakuja nikeuke ahadi zangu mimi na wewe. Sidhani kama itakuwa kweli. Na kitu usichokifahamu, nadhani unajua harakati zetu za kazi. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa mkaaji sana. Kwa hiyo mimi nadhani nitakucheki baadaye, afu mambo mengine tutaongea hata kwenye simu.
Nashukuru sana kaka. Shukrani sana ndugu yangu.
Shemeji, enjoy your day.
Oh, aya, asante. Bye.
Okay. Oh, good day my friend.
Miriam, uliniambia kuna kitu unahitaji kuniambia. Sasa mimi ndo muda sahihi wewe kuweza kuniambia hicho kitu ambacho unahitaji kuniambia. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi nipo kwa ajili yako. Unajua zaidi ninavyokupenda. Siwezi kuogopa kitu chochote kile. Basi niambie, ni kitu gani kizuri hicho ambacho unahitaji kuniambia? Wala hata usiogope. Mimi nimeshakwambia nakupenda wewe tu kwenye hii dunia. Ninaweza kukupa chochote kile ambacho unakihitaji, lakini kwa ajili tu ya furaha yako. Hivi vingine mimi vyote siviwezi. Eti kuniambia nibebe dunia? Mimi siwezi kuibeba dunia. Ila ninachojua tu ni kufanya wewe kuwa na furaha. Basi naomba uniambie wala usiogope. Ni kitu gani hicho ambacho unahitaji kuniambia? Dhahiri sura yako inaonyesha kabisa una jambo ambalo unahitaji kuniambia. Kunjua moyo wako, kunjua nafsi yako. Alafu naomba uniambie kwa kunitizama. Mimi sidhani kama unaweza kunidanganya. Miriam, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Yaani unakuwa mtu mwenye mawazo sana. Na sio kawaida yako. Wewe sio Miriam mimi ninayekujua. Mbona unakuwa na ugeni sana kwenye macho yangu? Ina maana una jambo linalokusibu unashindwa kuniambia? Unanikosea kama ndo hivyo. Na pia unanidhoofisha sana. Anyway, kama kuna kitu chochote ambacho kimekusibu, unaweza ukanishirikisha. Hata kama sina uwezo wa kukusaidia, naweza nikachangia tu hata mawazo. Lakini sio kuwa kwenye hali kama hiyo. Miriam. Miriam. Miriam.
Msomi wangu, napenda sana kuandika. Kila ukikaa wewe unaandika tu. Kuna laptop unaandika. Umetoka chuo inabidi upumzike sasa, upumzishe akili. Naona unafanya kazi lakini kama sura yako haina furaha. Au sababu ndio hiyo nilokuambia mwanangu, uwe tayari kuolewa. Kumbuka lakini mimi ni baba yako. Siwezi kukupeleka sehemu mbaya. Siku zote baba bora ni yule ambaye anataka mtoto wake awe bora. Mimi ndo nilivyo kwako. Maana kabisa naona mwanga wa maendeleo yako mikononi mwako mwanangu. Kwa hiyo isikuumize sana ukaona kama mimi nataka kukuozesha kwa mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma. Niamini mimi babako, nataka nikuweke katika sehemu salama.
Baba, naomba unisamehe kwa kile kitu ambacho kimetokea wakati ule. Lakini mimi naomba kuolewa na mtu ambaye mimi nampenda, ambaye atakuwa bora kwangu, atanijali mimi pamoja na wewe.
Ni swala zuri ulifikiria. Najua nyinyi watoto wa sasa hivi mnapenda sana uhuru. Na huo uhuru kuna baadhi ya watu wengine unawaharibu. Sasa mimi nikwambie, mimi ni baba yako, siwezi kutaka uolewe na mtu ambaye atakupoteza wewe na mimi. Nina uhakika mtu niliyomchagua mimi ni bora sana kwako mwanangu.
Lakini baba, mimi nawezaje kuolewa na mtu ambaye simfahamu? Sijui hata anafananaje. Sijui ni nani yule ambaye anatakiwa kunioa.
Kwa hiyo mimi baba yako uniamini. Nikwambie tu, kijana ambaye nataka uwe naye, mshirikiane naye katika maendeleo ya ofisi, muiendeleze, ni mtu mwenye weledi. Pasopa.
Pasopa? Ehe, tena afadhali nimekukuta. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Wewe si ni mume wa mtu? Kwa hiyo umekaa huko na baba yangu mmeshauriana, yani wewe ndio uje kunioa mimi? Hivi akili zako zinachaji kweli? Upo timamu na kuuliza? Tena koma. Koma kabisa nakwambia. Mimi kabisa nikae nioe na mtu mzima kama wewe. Hebu jiangalie kwanza ulivyo, afu niangalie na mimi. Tunaendana? Tena nataka ukitoka hapa umfuate baba umwambie msitishe swala lenu la ndoa. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia upuzi wa aina yoyote. Si unanielewa?
Naomba unisikilize. Tunapoongea hili swala, naomba punguza sauti yako kidogo kwa sababu mke wangu yupo ndani. Hivi ikitokea akisikia je? Wewe unadhani utaniweka katika mazingira gani? Naomba punguza sauti kidogo tuongee.
Nishushe sauti kwa sababu gani? Namuogopa nani? Au nimuite mkeo? Nimuite? Na
Hapana, hapana, hapana. Usifanye hivyo basi. Nielewe, mimi nimekuelewa. Tafanya hivyo unavyotaka. Naomba please. Nielewe basi.
Wewe
Usifanye hivyo.
koma. Nitamuita mkeo sasa hivi, sishindwi. Na
Hapana, hapana, hapana. Naomba basi.
Fanya hivyo basi. Nielewe, mimi nimekuelewa. Tafanya hivyo unavyotaka. Naomba please. Nielewe basi.
Sijui chochote. Ole wako sasa. Shenzi, sogea huko.
Nimesikia kila kitu. Ina maana kumbe unataka kuoa? Mume wangu, misamaha yote kila siku nao kuomba.
Mke wangu, naomba unielewe. Mimi hakuna mpangilio wote au mpango wote wa mimi kutaka kuoa. Ila cha ajabu tu nashangaa naamka asubuhi mlango unagongwa, anakuja kufungua, anakuja kusema kwamba habari za kuoa. Sijui chochote kinachoendelea. Yaani mimi hapa nimechanganyikiwa kama wewe. Sielewi, simjui, sijui ni nani, anatokea wapi. Please mke wangu, naomba unielewe.
Ina maana yule chizi atoke alipotoka aje hapa kusingizia wewe unataka kumuoa. Nyumba zote hajaziona, aje nyumba hii agonge mlango na aseme kwamba wewe unataka kumuoa. Misamaha yote naomba kila siku, ndio maana nilikuwa najifikiria hivi ni wewe au sio wewe?
Najma, naomba unielewe basi. Nisikilize, niamini. Kwa sababu sio nikwambie kitu gani ambacho wewe utanielewa. Mimi hapa kama nilivyokuambia mimi simjui kabisa. Please, naomba unielewe.
Muongo, sio kweli. Mimi katika hilo siwezi kukuelewa hata kidogo.
Mke wangu, Najma, Najma.
Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza.
Mama mdogo, kwa nini kila safari ya mjini hutaki kwenda na mimi? Au mimi sifanani kwenda mjini? Mama mdogo, na mimi natamani kwenda kuyaona huko magari, nyumba nzuri. Isitoshe pia nimemiss sana dada yangu.
Hamna mdogo wangu. Sio kwamba sitaki kwenda na wewe, lakini sio kila safari ya kwenda na wewe. Ikitokea nyingine tutaenda wote. Wala usiwaze. Sawa mdogo wangu?
Sasa kwa nini mama mdogo hakuna safari inayopaswa kwenda wote? Au unapenda mimi ninavyokaa hapa kijijini, cheki saizi nimeshaanza kufanana na majani. Mama mdogo, na mimi natamani siku yake niende mjini. Nasikia mjini kuna manyumba, kuna magorofa huko, kuna magari. Natamani siku moja na mimi niende.
Hamna mdogo wangu, usiongee hivyo. Sio kwamba mimi sitaki kwenda na wewe, ila kuna safari zingine hatupaswi kwenda wote. Ila ikitokea tutaenda wote. Si unajua ninavyokupenda. Alafu sasa nikwambie. Nimefika huko mjini. Hey, mjini kumebadilika. Watu wana maisha. Tena kingine, huyo dada yako anavyoishi kwa amani na mume wake. Jamani wanapendana, sijawahi kuona ule upendo. Yaani sijawahi kuona. Unajua kanikumbusha mbali, lakini enzi hizo. Hata sikwambii sana. Siku nikipata hiyo nauli tutaenda huko mjini.
Sawa mama mdogo. Na mimi saizi nitajitahidi kufanya vibarua niwekeke vya akiba ili siku ikitokea tu safari kwenda mjini ili twende wote.
Usiwaze, ondoa shaka kabisa. Si unajua mdogo wangu mimi, yani sipendi kukuacha nyuma. Ikitokea tu. Na hivi niliwaahidi na wapelekea mazagazaga tunayovuna, wala usiwaze.
Sawa mama mdogo.
Ah, sawa. Hamna shida.
Ehe, afadhali nilivyokuona binti. Naomba nikuulize, kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na mume wangu?
Hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na mumeo. Alafu unavyoniangalia mimi, naweza nikakubali kuolewa na mumeo kweli? Au unavyoona mimi na mumeo tunaendana? Huyo mumeo aliokosa akili ndio katoa miguu yake kwenda kumfuata babangu atakunioa.
Naomba nieleweshe. Mara ya mwisho ulikuja nyumbani kwangu ukagonga mlango, nimesikia kila kitu ulichoongea. Binti, nampenda sana mume wangu na mimi ni mwanamke mwenzio. Nieleweshe, kuna kitu gani baina yako wewe na mume wangu?
Nishakwambia hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na mumeo. Alafu mwambie mumeo aina akome kunifuatilia. Tena sitaki kabisa. Maana naona kama yani amezidi kunipanda kichwani. Na ukitoka hapo kamfikishia ujumbe, mwambie kabisa kwamba nimesema akome na sitaki mazoea naye.
Hatimaye. Yaani hizi pilipili zimekomaa. Na hivi huku kijijini hamna soko. He. Ngoja nichume nipate hata ndoo moja niende nazo mjini nikauze. Maana huku kwenyewe kumekaa ovyo kweli. Kibisawala. Kibi. Kibi mama. Kibi. Kibi mwanangu. Kibi. Kibi. Kibi mwanangu, shida nini? Kibi. Kibi mama. Kibi. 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 Mama mwanangu.
Wewe, naomba uinuke. Naomba uinuke nakwambia, inuka.
Mwanangu, naomba nisamehe.
Najma, nimekwambia naomba uinuke uondoke kwenu. Nimekwambia hapa sio kwenu, naomba uondoke kwenu kijijini. Angalia usije ukatafutia matatizo, nimekwambia inuka uondoke kwa sababu hapa sio kwenu, huwezi kung'ang'ania kama kwenu. Eh bwana, angalia usije ukanisababishia mimi nikatafuta upande wangu wa pili, alafu watu wakaja wakanishangaa. Oya, takusilimisha ujue.
Nimekuja mama mdogo kukusikiliza. Samahani kwa kuchelewesha, maanake nilikuwa namalizia kazi kule ndani.
Hamna shida. Lakini si ushamaliza?
Ndio.
Sasa Kibisawala, panga vitu vyako vizuri, weka mambo yako sawa. Kesho likwili na mapema tu mjini.
Yaani hata siamini.
Kibisawala nini tena? Wewe mwenzetu vipi? No simu, hakuna chochote, na hapa ndo tulikuwa tunapanga ratiba kesho likwili tuko mjini. Eh? Kuna nini?
Dada, sasa mbona upo hivyo kimya? Mama anakuuliza, una huzuni, hautuambii chochote. Si utuambie tatizo nini?
Mama mdogo, kiukweli ile furaha tulionyesha siku mbili tatu zilizokuja ni furaha ya mchongo tu. Ulivyoondoka manyanyaso yalikuwa pale pale. Kiukweli tuna takriban miezi 7 mimi na mume wangu hatuna furaha kabisa.
Miezi 7? Hivi ulikuwa unaishije huko ndani? Eh? Mimi ni nani kwako?
Mama Mama.
Mimi ni nani kwako? Au kwa kuwa sijakutoa kwenye hili tumbo? Eh? Hivi kingekupata kitu chochote huko ndani, kina nani wangegaramika? Kwa nini unashindwa kujielewa? Kama haya mambo tungeongea toka zamani, tungeamaliza. Mbona unashindwa kujielewa? Umeniumiza sana. Umeniumiza sana.
Kiukweli mama na Kibisawala, kuna mengi ya kuzungumza na mengi ya kuambia. Nimechoka sana, naomba nikapumzike.
Nenda kapumzike. Tutaongea vizuri. Kibi, beba mizigo, peleka ndani.
Miriam, nikikutazama usoni, macho yako yanaonyesha kwamba kuna jambo ambalo unataka kuniambia, lakini unakuwa unaniongopea na kunionyesha kama hakuna kitu. Mimi Miriam ninayemjua ni yule ambaye ananishirikisha kwa kila kitu chake, lakini sio Miriam huyu. By the way Miriam, nakumbuka siku ya mwisho kuna jambo unataka kuniambia na ukawa unasita. Basi naomba tumia WhatsApp uweze kuniambia. Ni jambo gani hilo ambalo unaona unataka kuniambia?
Rami, mimi nilishindwa kukwambia kutokana na mapenzi yangu kwako. Alafu pia nilijua nikikwambia hili jambo utaumia zaidi. Lakini kwa sasa hivi naona bora tu nikwambie.
Sawa.
Lakini inawezekanaje kuwa na jambo lakini umeficha kuniambia? Na unajua kabisa mimi Miriam ninayemjua ni yule ambaye ananishirikisha kwa kila kitu. Na pia mimi naamini mapenzi ya kweli yanataka uwazi peke yake, ndio kitu ambacho kitafanya kuwa imara. Lakini pia bado hatujachelewa, unaweza kutumia wakati na uwasawi kuniambia kila kitu. Basi sawa, naomba uniambie ni kitu gani ambacho umekificha kwenye moyo wako na hujaniambia mpaka sasa hivi.
Rami, babangu anataka mimi niolewe. Lakini mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simtaki na simpendi pia. Nimeona bora nije huku tuishi wote. Yaani kifupi nimetoroka nyumbani.
Miriam, inakuwaje baba yako anachagua kuolewa na mwanaume mwingine? Ina maana kama mapenzi yetu hayana thamani ndio kuchagulia mwanaume wa kukuoa? Lakini sawa Miriam, tukiachana na hiyo, pia ujio wako hapa Miriam unanipa wasiwasi sana. Azu kwamba ulivyosema umetoroka nyumbani. Na ukiangalia maisha yangu Miriam, mimi sijiwezi, mimi bado sana. Mimi mwenyewe tu nashindwa kujizingatia. Na vipi kuhusu wewe? Hapa nadaiwa kodi bado sijalipa. Ndio maana umenikuta nilikuwa nataka kutoka. Nikiamini mwenye nyumba atakuja muda wote. Na at least bado ningekuwa na lile banda langu, ningesema kweli naweza nikakutunza na kukulinda. Lakini kwa sasa hivi Miriam, mimi naogopa. Kwa sababu mimi sidhani kama utaweza kuvumilia maisha ambayo tutakuwa tunaishi hapa. Alakuwa kabisa bado kuna watu ambao wanajiweza na wanaweza kukuzingatia kwa kila kitu. Baadaye Miriam, wewe utakuja unikimbie. Wewe utakuja uniache Miriam. Na unajua kabisa moyo wangu ulivyokufia kwako. Miriam, mimi naogopa kupata wasiwasi tena. Mimi naogopa kukupoteza Miriam. Najua kabisa utakutana na watu ambao wanaweza kukupa kile unachokihitaji na ukaniacha. Lakini sawa Miriam, naomba ni promise kitu kimoja. Utakuwa na mimi kwenye maisha yangu yote, kulingana na maisha yangu nilionayo kwa sasa. Unaweza kunipromise kwa hilo?
Mimi nimekubali kuishi na wewe kwa hali yoyote ile ya maisha. Nipo tayari.
Miriam, usinifanye nikaonyesha tabasamu alafu baadaye nikaja nikatandwa na huzuni. Lakini anyway, mimi nafurahi kwa sababu umekubaliana na kila hali ambayo tutakuwa tunaishi nayo hapa nyumbani. Labda tu nikuahidi kitu kimoja. Katika hii dunia yote, sidhani kama kuna mtu ambaye nampenda kukuzidi wewe. Na ninakuahidi kukutunza, kukujali, kukuthamini, kukupenda ndio kitu ninachojua mimi. Moyo wangu umechagua kukupenda sana Miriam.